Kuomba rehema za Mungu. Yaani kuona fursa zinazoletwa mbele yako kwa kuomba rehema za Mungu. Umeelewa eh? Umeelewa ujumbe? Ni kwamba Mungu anataka sasa uone fursa zinazoletwa kwako kupitia maombi ya rehema. Yaani unapoendelea kuomba maombi ya rehema, kuna fursa Mungu atazileta kwako. Utaona, atakutazamisha. Ukishaziona sasa hizo fursa, akili yako ifanye haraka kufikiri, kuamua na kutendea kazi hiyo fursa ambayo inaletwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunapozungumza habari ya neno fursa, nadhani mnaelewa. Bwana asifiwe sana. Fursa, neno fursa lina maana ya nafasi au mazingira yanayotoa uwezekano wa mtu kufanikiwa ama kufanikisha jambo fulani, kufaidika au kufanikisha malengo yake. Narudia. Neno fursa lina maana ya nafasi au mazingira yanayotoa uwezekano wa mtu kufanikisha jambo fulani, kufaidika au kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo fursa inaweza kuwa ni nafasi ya maendeleo kwa maana ya kupata elimu, kazi au mafunzo. Vile vile fursa inaweza ikawa ni nafasi katikati ya nafasi ya mazingira ya kiuchumi kama biashara mpya, uwekezaji au masoko yenye faida. Fursa vile vile inaweza kutumika katika nafasi ya kijamii kama kushirikiana na watu muhimu au kushiriki katika miradi inayoweza kubadilisha maisha yako. Vile vile fursa ni nafasi ya kiroho kama nafasi ya kuimarisha imani au kumhudumia Mungu katika hali fulani. Kwa hiyo kwa ujumla fursa ni jambo linalokuja kwa wakati sahihi na ni jukumu letu kuitambua na kuitumia kwa hekima. Hebu sema fursa inakuja kwa wakati sahihi. Hebu sema fursa huwa inakuja kwa wakati sahihi. Na ni jukumu letu kuitambua na kuitumia kwa hekima. Sasa inapokuja kwa wakati sahihi, ni jukumu lako kuitambua hiyo fursa na kutumia hekima za Mungu ili Mungu akufanikishe. Sasa kile kitabu cha Marko ile sura ya 10, kitabu cha Marko sura ya 10 ule mstari wa 46 mpaka wa 52. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Hebu sema mwombaji kipofu. Sema mwombaji kipofu. Alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu. Wakamuita yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Ule mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Ule mstari wa 51, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Ilikuwa ni swali hilo sasa. Maana yake kuna fursa sasa Mungu ama Yesu Kristo alitaka aione, ampe kupitia hitaji alilokuwa nalo. Sasa yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona, nataka nipate kuona. Hebu sema na wewe, nataka nione sasa. Hebu sema mwaka 2025 nataka kuona fursa zinazoletwa mbele yangu ili niweze kufaidika, niweze kufanikiwa, niweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ule mstari wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, mara akapata kuona, Akamfuata njiani. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Sasa hadithi hii ya Bartimayo kipofu mwombaji, katika Marko hii 10:46 mpaka 42, 52, tunapata picha ya Bartimayo kipofu aliketi kando ya barabara ya Yeriko akiishi katika giza la kimwili na kiroho. Alikuwa anaishi katika giza la kimwili na kiroho. Hata hivyo, alikuwa na nafasi ya kiroho mbele yake, ilikuwa ikimsumbua kwa muda mrefu, ya kumfanya kwamba yeye aendelee kuwa muhitaji tu, aendelee kuwa muhitaji tu, aendelee kuwa muhitaji. Lakini aliposikia habari za Yesu Kristo wa Nazareti, akaona tatizo langu hili la kiroho ni fursa, kwa sababu Yesu Kristo ni mwenye kutoa fursa mbele ya mahitaji yetu, mbele ya maisha yetu, ili tuweze kutambua kwamba Yesu Kristo ndio amebeba package nzima kupitia maombi ya rehema tuweze kupata mahitaji yetu ya kila siku. Bartimayo alipogundua hilo, akaulizwa na Bwana Yesu, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Akamwambia nenda zako kwa imani yako, naye akawa ameona, akaendelea kumfuata Yesu. Sasa nafasi ya kuishi tena, alikuwa na nafasi ya kiroho mbele yake ambayo ilimpa nafasi ya kuishi tena, kuona tena na kugundua nguvu za Mungu katikati ya maisha yake. Kwa hiyo tuliona katika hili jambo ama katika hii hadithi tutaweza kuona mambo kadha wa kadha. Huyu bwana alikubali hali yake, alikubali hali yake, alikubali hali yake kwanza. Kama aliweza kuikubali hali yake kwanza, ndio iliyompa msukumo wa kumtafuta Yesu na kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Pili, imani katika Kristo. Aliona, alipeleka imani yake kumwamini Yesu kwamba ndiyo anayeweza kufanyaje kumsaidia katikati ya tatizo alilokuwa nalo. Tatu, alikataa kujizuia, japokuwa kuna watu ambao walikuwa wanamzuia, wewe bwana usimsumbue mwalimu, lakini yeye alishindwa kujizuia, akaendelea kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi ufanyeje? Unirehemu. Na pia tunaweza kuona Yesu alikusudia kumsaidia. Baada ya kumuona amechukua hatua, na Yesu alikusudia kufanyaje? Kumsaidia. Na jambo la mwisho kabisa, Bartimayo alijitokeza kwa imani mbele za Yesu Kristo akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na mwisho kabisa Yesu alimwambia, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Kwa hiyo hata sisi tunapoelekea mwaka 2025 kuna mambo sita tutakutana nayo ili Mungu aweze kufungua fursa katikati ya maisha yetu, tuweze kuona vile ambavyo Mungu anaweza akatutazamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa nataka tuone baadhi ya mifano ambayo Mungu aliwatazamisha watu wakaona fursa na wengine hawakuona sawasawa kama Mungu alivyokusudia waone. Nataka tuone mifano kadha wa kadha ambayo Mungu aliwatazamisha watu wake wakaona fursa na wengine hawakuona sawasawa kama Mungu alivyokusudia waone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafikiri nimekuacha, ni vema ukarudia kwenye mitandao yetu hii ya kijamii. Hata wewe unayonifuatilia, rudia masomo yetu tangu tulivyoanza Jumatatu, utakuwa unaona mfululizo wa masomo haya. Kwa sababu ya muda, naomba tu niendelee. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuone baadhi ya mifano ambayo Mungu aliwatazamisha watu wakaona fursa na wengine hawakuona sawasawa kama Mungu alivyokusudia waone. Bwana asifiwe sana. Mfano wa kwanza, kupitia maombi ya rehema, tarajia Mungu atakutazamisha vitu. Hebu tarajia Mungu, hebu sema nitatarajia Mungu kunitazamisha vitu ama jambo. Katika, yani kupitia maombi ya rehema, tarajia Mungu atakutazamisha vitu ama jambo ili uone utahitaje vitu hivyo au jambo hilo utalihitaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutarajie kwamba kupitia maombi ya rehema Mungu atakutazamisha vitu ama jambo fulani ulione, na ukishaliona atakusubiri sasa uone kupitia akili ulio nayo, fikira ulizo nazo, hilo jambo utalihitaje? Hilo jambo utalihitaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitabu cha Mwanzo Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 19. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama. Unaona hivyo vitu eh? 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 Unaona hivyo vitu sasa anamtazamisha huyu Adamu wa kwanza. Anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone. Hebu sema ili aone. Hebu sema ili aone. Hebu sema ili aone. Atawaitaje? Angalia, kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Adamu aliletewa vitu kwa rehema za Mungu, Mungu akamtazamisha vitu avione, ili Mungu aone hivyo vitu ataitaje Adamu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaiona hiyo kamera? Eh? Sasa Mungu anakuuliza unahitaje? Eh? Hiyo kamera unahitaji? Eh? Hiyo kamera unahitaji? Eh? Unahitaji hiyo kamera? Eh? Ongeza basi sauti, siko darasani. Eh? Utaita kamera. Na mwingine usimeona kamera, unahitaji hiyo? Anakutazamisha Mungu amekutazamisha hiyo kamera, unahitaji? Eh? Eh? Unahitaji? Umeona kwamba Mungu anakutazamisha fursa itakayoletwa mbele, sio kamera. Hebu mpigie Yesu makofi. Mungu amekutazamisha hiyo kamera, basi ione ndio fursa kwako, sio useme kamera. Ukisema kamera itabaki kuwa kamera, kama ambavyo huyu alisema huyu mnyama anaitwa kuku, sikabaki kuwa kuku. Eh? Hivi Mungu leo akikutazamisha akakuletea wanyama, mbele yako utasema ni wanyama, wakati tayari walishaitwa majina yao? Sema kwangu ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Eh? Sasa Bwana anamtazamisha akaona vile vitu ili aone atahitaji. Ili aone, hebu sema ili aone atahitaji. Eh? Sikiliza niwaambie, uzima na mauti viko katika uweza wa nani? Wa ulimi wako, wa kwako na wa kwangu. Uzima na mauti viko kwenye uweza wa nini? Wa ulimi wa mwanadamu. Utakachokitamka ndicho kitakachotokea katikati ya maisha yako. Kama ukiamua kutamka baraka, itatokea katikati ya maisha yako. Ukitamka laana, itatokea, kwa sababu wewe ndio umetamka. Sasa huyu Adamu alivyotamka ikawa hivyo, kwa sababu ulimi wake ulikuwa umebeba nini? Uzima na mauti, baraka na laana. Sawa sawa na kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 ule mstari wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sio hivyo tu, angalia Mithali ile sura ya 18 mstari wa 6. Mithali 18 mstari wa 6. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina. Midomo ya mpumbavu. Unajua upumbavu sio tusi. Upumbavu ni ile hali ya mtu kujua anachopaswa kufanya lakini hakifanyi. Sawa sawa na Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 24. Anayesikia neno langu akalifanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Lakini anayesikia halafu afanye anafananishwa na mtu mpumbavu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mithali ile 18 mstari wa 6, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Hebu sema na kinywa chake huita mapigo. Eh? Hebu sema na kinywa chake huita mapigo. Rudia tena, na kinywa chake huita mapigo. Sasa mfano Mungu anakutazamisha malaria, unahitaji? Mungu anakuletea malaria, Mungu anakuletea homa mbele yako, anakusubiri, utahitaje? Eh? Utahitaje? Eh? Eh?
Mungu anakutazamisha sasa kwenye mwili wako, anakuletea homa, anakuletea malaria, anasubiri tu utahitaje. Mfano wewe umeletewa malaria, umeletewa homa, umeletewa kansa, umeletewa, unahitaje? Unahitaje? Yaani ukisema tu leo ninauma malaria, tayari pigo la malaria linaingia pap. Leo najisikia homa, tayari homa umeita inaifanyaje? Kumbe Mungu anataka kukuletea ugonjwa ni fursa kwako. Kukuletea ugonjwa ni nini? Lakini anataka, anakusubiri unahitaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulifanyaje? Sasa ukisema pamoja na kwamba nimeletewa hiki kitu, lakini mimi najua kwa imani yangu kwa kupigwa kwake Yesu mimi nini? Ni mzima. Kumbe ule uzima unauumba wewe na unakuwa hivyo. Kama huyu bwana amesema tu, ameletewa wanyama akawaona, akaita majina na ikawa hivyo. Sasa wewe ukiletewa malaria ukisema mimi ni mzima, utakuwa umekosea? Utakuwa umekosea? Utakuwa umekosea? Sasa hebu mwambie jirani yako, mara ngapi unasema mimi naumwa? Kumbe kitendo cha kusema unaumwa tayari nini? Unaita nini? Unaita pigo wewe mwenyewe. Kumbe katikati ya udhaifu ulio nao, mwambie Mungu, onyesha uwezo wako sasa hapo. Onyesha nguvu zako kwa imani, na Mungu anafanyaje? Anaonyesha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, tuangalie kile kitabu cha Ezekiel sura ya 37. Huyu mtu alikuwa na hekima na akili, ameletewa fursa mbele yake. Mungu anasubiri aone atahitaje. Ile kitabu cha Ezekiel sura ya 37 ule mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Hebu sema katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Sasa amemchukua katika roho. Mungu anasubiri sasa huyu mtu ataita bonde la mifupa au ataita nini? Limejaa nini? Mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ungewajua wewe ungesemaje? Yaani mamifupa tu umeyaona yako kwenye bonde huku. Kweli kwa akili ya kawaida unaweza ukasema kweli hii mifupa haiwezekani kuishi. Si ndio jibu litakalokuja? Tuseme tu ukweli, si ndio jibu litakalokuja kwamba hii haiwezekani ikafanyaje? Lakini maandiko yanatuambia kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote, kwake yeye afanyaje? Aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndugu anatazamishwa bonde limejaa mifupa mikavu. Mungu anamuuliza mwanadamu, hajasema mtumishi, hajasema nabii. Kwani ametumia lugha ya mwanadamu kwamba mwanadamu awaye yote na Mungu ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Anatumia neno mwanadamu kumuona hata mwanadamu wa kawaida anaweza akatazamishwa jambo, lakini akimtegemea Mungu, Mungu anaweza akampa neno la kumvusha katika kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Angalia alichojibu. Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Kwa nini? Alikuwa anaogopa nini? Midomo yake akiongea anaweza akaleta pigo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaogopa kusema kwa sababu hakuwa na neno. Hebu sema hakusema kwa sababu hakuwa na neno. Na ndivyo sisi wa Kristo tunapoletewa jambo hatutaki kutulia na kutafakari. Mungu akuletee neno kwa habari ya hicho alichokutazamisha. Huwa tunakurupuka tu, tunaongea. Sasa ukikurupuka tu kaongea, umesababisha, umeleta pigo ambalo Mungu hakulitarajia. Sasa huyu bwana akasema, Bwana Mungu, wewe wajua kwamba inaweza ikaishi au haiishi. Angalia ule mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie. Hebu sema toa unabii juu ya mifupa. Sasa analetewa neno, aiambie ile mifupa, toa unabii Juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? Neno la Bwana. Ule mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtafanyaje? Mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Unapoletewa fursa ndani yako, usiwe mwepesi wa kuongea. Kama ambavyo nimeuliza hapa. Hii ni nini? Nimesema kamera. Si ndio? Ulitakiwa usubiri. Hivi kweli mtumishi unaniuliza, ina maana wewe hujui, unaniuliza jina hiyo, ina maana wewe hujui? Yaani tulia tu kwanza. Eh? Kwani mimi nikukwambia hii ni nini? Si unajua inaitwa nini? Lakini mimi nakutazamisha kwa picha ya fursa kwako. Eh? Nikikukabidhi chukua, si utasema asante. Lakini kwako ni fursa. Ni nini? Ni fursa. Eh? Kama ulikuwa huwezi kuwasiliana na ndugu jamaa, ni fursa kwako kuwasiliana nao, si ndio? Eh? Lakini usiseme simu. Wote tunajua ni nini? Ni simu. Au unaweza nikakukabidhi alafu ukasubiri neno. Ukasubiri nini? Eh? Neno. Bwana, nimekupa zawadi hii, si ndio? Eh? Itakusaidia 1, 2, 3. Lakini ukifanya kinyume na kile ambacho umepewa oda ya kufanya, which means kwamba hii fursa itafanyaje? Itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaletewa fursa. Mungu atakuuliza, je, hiki unachokiona kinawezekana? Anasubiri mdomo wako, kwa sababu mdomo wa mwanadamu, kinywa cha mwanadamu kina uwezo wa kutengeneza mauti na laana, ama kina uwezo wa kutengeneza baraka au laana, kina uwezo wa kutengeneza uzima au mauti. Ndio maana hapa Mungu anamweza mwanadamu, je, hiyo mifupa unavyoiona yaweza kuisha? Akasema, wewe Bwana ndio wajua. Kwa sababu angeongea angesababisha kitu ambacho Mungu hakukusudia kufanya. Ndio maana maisha yetu wengi sana tunapoletewa fursa mbele, sisi tunaona kwamba haiwezekani tu. Bwana, mimi nakuletea mradi huu. Anakusubiri aone utasemaje. Nakuletea kampuni hii, nakuletea biashara hii, tuone kwamba utaweza kuifanikisha. Lakini ukiona kwako kwamba haiwezekani na ukasema mimi siwezi kufanya hiki, ni kwamba wewe mwenyewe umejiwekea nini? Ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, kupitia maombi ya rehema, Mungu atakutazamisha msimu mpya katikati ya maisha yako wenye fursa za kutosha kwa ajili yako, na anataka uzione. Hebu sema, maombi ya rehema yatanifungulia msimu mpya. Yatanifungulia msimu mpya katikati ya maisha yangu, ili niweze kuona fursa za kutosha kwa ajili yangu, na anataka nizione. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka nifanyaje? Nizione. Mungu atakutazamisha hizo fursa, ama anaweza kufungua msimu mpya kabisa. Hebu sema mwaka 2025 ni msimu mpya katikati ya maisha yangu, ambao Mungu akinitazamisha nataka nione. Bwana asifiwe sana. Kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaruka unasoma mstari wa 18 hadi wa 20, unaruka unasoma mstari wa 25 hadi wa 33. Hii ni habari ya Musa anaambiwa na Mungu walipokuwa wanakaribia kuingia nchi ya Kanaani. Wasome ya Biblia mnaelewa. Mungu akamwambia ateue katikati ya makabila 12 yale ya wana wa Israeli. Mungu anamwambia teua kila kiongozi katika yale makabila, watume waende nchi ya Kanaani wakapeleleze ile nchi, waione kwamba ni njema na watu wa pale wanakaa ni watu wa namna gani na imekaaje. Lakini Mungu aliwaambia atawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na nini na asali. Hivi kweli tukienda Kanaani tutakuta ziwa la maziwa kweli? Tutakuta sehemu kuna maziwa? Eh? Eh?
Hivi kweli unaweza kukuta asali iko pale Kanani ukienda, eh? Lakini Mungu alikuwa anawatazamisha. Anawatazamisha waone ile fursa ya nchi ile imejaa maziwa na nini na asali. Tukirudi kilugha katika lugha ya kibibilia, maziwa ni neno lisilofanyaje, lisilogoshiwa. Manake Mungu alitaka watembee na neno. Asali inawakilisha ni kitu ambacho ni baraka ambayo Mungu atawapa, lakini baraka ile ni lazima waihangaikie, kama ambavyo mtu unapokwenda kulina asali, huwezi kuikuta tu asali, lazima utapambana na nyuki kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao mabwana wameenda wakaipeleleza nchi, wale makabila 10 yanarudi yanasema, wale watu tumewakuta kule ni watu wanatisha sana, miji yao ina maboma, watu warefu, majitu majitu, hayafanani. Yaani tukajiona nafsi zetu sisi ni nini? Ni mapanzi. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wakajiona hivyo, lakini Yoshua na Kalebu wakautuliza ule mkutano, wakasema ikiwa Bwana ametufurahia, hebu sema ikiwa Bwana ametufurahia akatuingiza katika nchi hiyo, yeye ndio atakayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mwaka 2025 Mungu anaweza kafungua fursa kwako, lakini si rahisi tu kupita. Lazima utumie nguvu na fikira zako kuwaza kwamba Mungu atakupa neno gani ili liweze kukuvusha katikati ya hayo ambayo utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ila anachotaka tumwamini Mungu kwamba atakuvusha. Ndio maana Biblia inasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vitaendelea kufanyaje? Kunifariji. Upitapo katika maji mengi hata kugarikisha, lakini mimi Bwana niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie, dunia hii inabadilika. Hebu sema dunia hii inabadilika. Mwaka 2025 tunakwenda kuona mambo mengi na mazito yanabadilika. Dunia inakwenda kuingia kwenye mifumo ya kutumia mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inakwenda kufika mahali ambapo watu wanaanza kutumia maroboti yafanye kazi. Kwa hiyo ni fursa kwetu sasa kutumia hiyo mitandao ya kijamii ambayo Mungu ametupa, lakini tuitumie kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni fursa katikati ya maisha yetu. Ndio maana Mungu anamwambia Danieli kwamba nyakati zinakuja, maarifa atafanyaje? Yataongezeka. Lakini pamoja na kuongezeka kwa maarifa, tumia fursa hayo maarifa kuongezeka ili Mungu akufanikishe, akufaidishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu, kupitia maombi ya rehema Mungu atakutazamisha maono kwa ajili ya kusudi lake kwako ili athibitishe neno lake. Mungu atakutazamisha nini? Maono, ili uone maono kwa ajili ya kusudi lake kwako ili alithibitishe neno lake. Kitabu kile cha Yeremia, si mnakumbuka sura ile ya kwanza? Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Akasema anaona ufito wa mlozi. Akamuuliza tena, unaona nini? Akasema si naona sufuria limechemka. Akasema yes, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu nikapate kufanyaje? Kulitimiza. Yeremia aliitwa kwa ajili ya kuachilia hukumu katikati ya taifa la Israeli kwa sababu lilikuwa limerudi nyuma, ndio ilikuwa ni kazi yake. Lakini kumbe Mungu katikati ya kusudi alilokupa ni lazima atakutazamisha na atakuuliza umeona nini katikati ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Alafu vile vile ukiangalia kile kitabu cha Amos sura ile ya 8 mstari wa kwanza, na Mungu tena Amos akamtazamisha jambo. Haya ndio aliyonionyesha Bwana. Mungu, tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana akikutazamisha, which means kwamba hata kupita katika jambo hilo ataendelea kwa pamoja na wewe, kwa sababu umeona, kwa sababu umetafasiri kwamba jambo hili Ni wito ambao Mungu ameniitia katikati ya maisha yangu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuweza kuona fursa katikati ya maono ambayo Mungu ameachilia katikati ya maisha yetu, tuweze kuona fursa ambazo ni kusudi lake kwetu. Na jambo la nne la mwisho, kupitia maono ya rehema, maombi ya rehema, kupitia maombi ya rehema, hata kama huoni sawasawa, Mungu atakufumbua macho na utaona wazi wazi fursa zilizoko mbele yako. Hata kama huoni sawasawa, Mungu ana uwezo kupitia maombi ya rehema akakufumbua macho yako ukaona wazi wazi, ukaona fursa wazi wazi na ukazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Marko sura ya 8 ule mstari wa 22 na wa 25, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti. Akasema, natazama naona watu kama miti inakwenda. Ule mstari wa 25 akasema, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi, akaona vyote wazi wazi. Na Mungu akufumbue kupitia maombi ya rehema, akufumbue macho yako uone vitu vyote mbele yako wazi wazi, katika jina la Yesu aliye hai. Ile Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 6 ule unaona naye Kornelio amefumbuliwa macho, anamuona malaika wazi wazi saa 9. Akamwambia malaika anamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Bwana na yamekuwa nini? Ukumbusho. Akapewa fursa ya kwenda kumtafuta Simoni Petro ili aje sasa ampe neno linaloweza kumsaidia kumwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alipewa fursa ya kiroho ile. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa kwamba alikuwa ni mcha Mungu, anatoa sadaka, anaomba sana, lakini alikuwa hajamwamini Yesu. Kupitia maombi yale akamuona malaika wazi wazi, akajua kabisa tumaini la wito wake ni nini. Pamoja na kwamba tumaini la wito wake ilikuwa ni kuwasaidia maskini na kutoa sadaka na kuomba sana, lakini Mungu aliona kuna kitu kimepungua. Nami Mungu katika jina la Yesu kupitia maombi haya ya rehema, Mungu akufumbue macho yako uweze kuona wazi wazi, litimie lile neno ambalo limenenwa kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 18, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu na wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka huu 2025 ni mwaka ambao Mungu kupitia maombi ya rehema atakupitisha ama atakutazamisha vitu ili uone kwamba utavihitaje. Kupitia maombi ya rehema mwaka huu 2024 mpaka 2025, Mungu atakutazamisha misimu mpya kabisa, msimu mpya katikati ya maisha yako wenye fursa za kutosha kwa ajili yako, na atataka uzione, ili ukishaziona sawasawa Mungu analithibitisha neno lake. Kupitia maombi ya rehema mwaka huu 2024 na mwaka 2025, Mungu atakutazamisha maono kwa ajili ya kusudi lake kwako, ili alithibitishe neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauoni fursa mbele yako, Mungu kupitia maombi ya rehema atafumbua macho yako na utaziona fursa mbele yako wazi wazi, na jina la Mungu litaendelea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe tena ule wimbo mtumishi ambao tuliimba ule wa namba 70 na wakati tunajiandaa kumtolea Mungu sadaka. Tukishamaliza huu wimbo tuombe. Baada ya maombi hayo tutamtolea Mungu sadaka. Tuimbe wimbo na namba 71 kwenye vitabu vya sifa. Simame. Baada ya wimbo huu tuimbe ubeti wa kwanza na wa pili. Baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Nyingi nilipotea, haikuja msalaba kwa kuinjilia msalaba Msamaha nalo nilipewa, aliponifungua msalabani, kwake Mama Yesu nilijiona mwovu, alipo kutubu msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ipo aliponifungua msalaba. Paza sauti yako sasa, mwambie Mungu maombi ya rehema ni kweli yamejaa package ya kila namna. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa rehema zako mpya, kwa rehema zako ambazo Mungu hazikomi, kila siku ni mpya. Tunakushukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu umeendelea kusema pamoja na sisi kwa habari ya maombi ya rehema. Mungu uhimidiwe kwa sababu ndani ya maombi ya rehema yamejaza package ya kila aina ya mahitaji ya wanadamu. Mungu, kupitia maombi ya rehema, wewe ndio unayetusamehe na kuturejeshea vibali ambavyo vilikuwa vimepotea katikati ya maisha yetu. Nasi Bwana tunakuja mbele zako tukiomba rehema juu ya taifa hili la Tanzania. Mungu, tunaomba rehema na taifa lako hili la Tanzania. Ikiwa sisi watoto wako tumeitwa kwa jina lako, nasi tunajinyenyekesha mbele za uso wako asubuhi ya leo na kutubu makosa yetu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania na watu wake wote, kuanzia ngazi za juu za uongozi mpaka ngazi za chini, mpaka ile hadhi ya wananchi wote, ambao Mungu kila wakati tunakutenda dhambi, kwa rehema zako ambazo hazikomi, ambazo ni mpya kila siku Bwana, tunaomba uendelee kuturehemu Bwana. Rehemu taifa hili la Tanzania, rehemu watoto wako hawa, rehemu viongozi hawa, rehemu kanisa lako Bwana lililonunuliwa kwa damu yako Baba. Kupitia rehema hizi e Bwana, ufungue fursa ya kututazamisha vitu, ambapo tupe hekima kutoka kwako, tuone hizi fursa ambazo Bwana utatutazamisha katika mwaka 2024 na mwaka 2025, tuweze kuona fursa hizi tukitamka nambo, tukitamka neno, ili fursa hizi tuweze kufanikiwa. E Bwana, kwa neno lako Mfalme tutaishi, kwa neno lako Bwana fursa hizi zitaweza kutusaidia. Ukatutazamishe Bwana, tukaweze kutazama msimu mpya wenye fursa za kutosha, wenye fursa za kutufanya tufanikiwe katikati ya maendeleo, katikati ya elimu, katikati ya jamii, katikati ya mambo ya kiroho. Bwana, ukatutazamishe fursa ambazo Bwana zitatusaidia kufanikiwa, kuona kwamba Mungu tunaendelea kutembea na wewe katika maisha yetu. E Bwana, kama ambavyo ulimtazamisha Kalebu na Yoshua, wakaona fursa katika ile nchi ya Kanaani, wakaona kwamba pamoja na majitu waliokuwepo pale, lakini kwao waliona kwamba ni fursa. Oh, mpaka wakafika mahali akasema kama hao ni watu, kwetu wale ni chakula. Ni kweli wale majitu kwao waliwaona kama ni chakula. Kasi tunaona Bwana fursa ambazo tutatazamisha mwaka 2024 na 2025, kwetu tutaona ni fursa. Hata kama tutapita kwenye changamoto ngumu, tutapita kwenye mambo magumu, kwetu tutatazama kama fursa kufanikiwa kwetu. Tutaona mambo mazito, lakini Bwana sisi tutayatazama kwa mfumo wa kuona fursa katikati ya matatizo hayo, katikati ya majanga hayo, katikati ya misiba hiyo, katikati ya mateso hayo, kwetu tutaona kama ni fursa katikati ya maisha yetu. Mungu tusaidie kutupa imani ya kuweza kuvuka katikati ya machangamoto hizo na katikati ya fursa ambazo kwamba Bwana utazifungua katikati ya maisha yetu. Nasi tunaomba e Bwana ukatufumbue macho yetu tukapate kuona tumaini la wito ambalo Bwana umeliweka katikati ya mioyo yetu, kama ambavyo uliyafungua macho ya mtumishi wako Yeremia, ukayafungua macho ya mtumishi wako Amosi, wakaona jinsi ambavyo Mungu ulikusudia waone. Ndipo Mungu ulipoachilia neno lako ambalo lilikuwa limebeba kusudi lako ndani ya maisha yao. Hata sisi e Bwana tufungue macho yetu Bwana katika mwaka huu 2024 tunapoelekea mwaka 2025, Mungu, fumbue macho yetu yakapate kujua tumaini ambalo Bwana umetuitia watoto wako na watumishi wako. Katikati ya tumaini la wito ambalo Bwana umetuitia, ukaachilie neno la uzima ambalo litatufanya sisi tujue wajibu na majukumu yetu ambayo Bwana umetuitia kwa mwaka 2024 2025, ili Mungu tuweze kuziona fursa zilizoko mbele zetu na tuweze kulitumikia shauri lako na kusudi lako kwa utukufu wa jina lako. E Mungu, ninaomba hata kwa wale ambao Bwana macho yao bado yamefungwa, kama ambao yule kipofu alikuwa amefungwa, ukamwambia Bwana unaona nini? Akasema ninaona watu kama miti inakwenda. Lakini Mungu ulipoachilia neema yako ukamshika mkono katikati ya macho yake, Mungu akaona wazi wazi. Nasi tunaomba kwa mkono wako Mungu, shike mtumishi wako huyo anayenitazama sasa, gusa macho yake Bwana, akapate kuona fursa zilizoko mbele yake. Bwana akaone wazi wazi kama ambavyo yule kipofu aliweza kuona fursa mbele yake wazi wazi na akatafasiri vizuri, akafanikiwa katikati ya maisha yake. E Mungu, ninaomba kwa watumishi wako hawa ambao wamelisikia neno lako la uzima, fungua macho yao wakapate kuona fursa zilizoko mbele yao wazi wazi, wakapate kujua kwamba hizi fursa zimetoka kwako na umewatazamisha wao wenyewe kwa ajili ya kusudi lako na kwa faida yako Bwana katika ulimwengu huu tunaoendelea kuishi, ulimwengu huu na kwenda kwenye mabadiliko sasa, mabadiliko ambayo Bwana watu wamejikita kwenye mitandao ya kijamii, watu watakwenda kutumia mifumo ya fedha ambayo Bwana ni ya kidigitali, watu watakwenda kutumia Bwana mifumo mingine ya utendaji wa kazi, lakini kwa faida yetu sisi Bwana utusaidie kwa neema yako tukapate kuziona hizi fursa kwamba zitakuwa na msaada katikati ya maisha yetu. Bwana tunakushukuru mno, asante kwa rehema zako na fadhili zako ambazo Bwana kila siku hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Baba tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutusaidia katikati ya maisha yetu. Saidia hata huyu baba na kijana huyu na binti huyu anayenifuatilia sasa kupitia mitandao yetu hii ya kijamii. Msaidie Bwana katikati ya changamoto anazopita. Fungua macho yake sasa Bwana, akapate kuona fursa iliyoko mbele yake sasa, katika jina la Yesu, akapate kufanikiwa anapotoka na kuingia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Na sasa nataka niombe kwa ajili ya matoleo. Hata wewe unayetufuatilia sasa, tunazo namba zetu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako, utaona. Mtolee Mungu sadaka, kwa sababu hakunaga ibada ambayo haina matoleo. Ndio Mungu anatuambia tunapoingia katika hekalu lake tusiingie mikono mitupu. Baada ya kusema hayo, naomba niombe Mungu kwa ajili ya matoleo yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa ni mwema mno na mwaminifu katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru mno Mungu kwa siku ya kwanza ya somo hili la kujifunza kuomba maombi ya rehema. Na leo Mungu tumehitimisha session hii, lakini tu Mungu kwa pamoja na hayo hatukuja mikono mitupu hekaluni mwako. Tumekuja na vichache kati ya vingi ambavyo Mungu unaendelea kutubariki kila siku. Naomba uipokee sadaka hii kapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii kanisa lako liendelee kuinuliwa na kubarikiwa. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Tuimbe wimbo wa kumtolea sadaka Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru mno kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba Mungu uwabariki watumishi wako, hata huyu mtumishi wako aliyetoa sadaka yake kupitia mitandao yetu ambao Bwana tumeiweka hapo mbele ya skrini, imeonekana na ameguswa kukutolea wewe.
Mungu, ninaomba umbariki mtumishi wako huyu, mbariki baba huyu, mbariki mama huyu, mbariki kijana huyu, mbariki binti huyu aliyekutolea kwa moyo wake wa kupenda. Mungu, ninaomba kupitia sadaka hii ambayo watoto wako tumekutolea, endelea Mungu kutubariki, endelea Mungu kutuinua, endelea Mungu kutufanikisha, na utuendelee kutufungua macho yetu ya ndani tukapate kuona fursa ambazo Bwana unakwenda kuziweka katikati ya maisha yetu kuanzia mwaka huu 2024, mwaka 2025 ambao ni mwaka utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwetu. Lakini mafanikio haya hayaji hivi hivi Bwana, yana changamoto nyingi, lakini kupitia changamoto hizo Bwana ukatufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, naibariki siku hii na watoto wako, watumishi wako wanapoelekea kwenye kazi za mikono yao. Mungu, watakapotia mikono yao kwa neno lako ulisema utawafanikisha, utaendelea kuwabariki kila watakapotia mikono yao. Mungu akafanikiwe kwa sababu wametafakari neno lako, kama ambavyo Yoshua mtumishi wako ulimwambia neno la Mungu lisitoke kinywani mwake. Alitafakari usiku na mchana apate kuangalia kutenda sawasawa na neno linavyosema, ndipo atakapostawi na atakapofanikiwa sana. Nami Bwana ninaomba kwa neno lako hili watumishi wako kwa kulitafakari na kulielewa, Mungu akalitendee kazi sawa na mapenzi yako, ndipo Mungu utatimia neno lako la kutufanikisha na kufanikiwa na kustawi sana. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana umetenda. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bariki jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana kuja siku ya leo ambayo Mungu amekusudia ujifunze somo hili, na Mungu akubariki sana.